Forward, kama wanahabari FKF, ama sitaki kurudi kama naongelea football peke yake, FKF, hizo organization zile za boxing, volleyball, nini, wanafaa kufanyaje wanahabari ndio pia sisi tuko na ile motisha kwenda kwa kiwanja kuona hizo michezo zao na kuziadvertise hapa kwa commercial zetu?
Nadhani kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kwa FKF, kwa shirikisho lolote lile, ni number one, kama hawa gatekeepers wataweza kuondolewa. Number two, bora mwanahabari akuwe na accreditation kwamba huyu ni mwanahabari amefanya kozi ya wanahabari. Usichague, usibague kwamba anafanyia kituo kipi kazi. Wajua kuna wana ule ubaguzi kwamba wewe unafanyia kituo fulani, wewe utaingia, wewe kituo fulani utaingia na vitu kama vile. Tunafaa tuchukulie wanahabari wote tuwaweke at the same Playing ground, at the same field, na tuache kila mtu afanye kazi yake, kila mtu ajitume kivyake, kila mtu aweze kufanya ile kazi yake jinsi inavyofaa.
Same level.
Yote tisa kumi, mimi naamini kwamba hii keki ni kubwa na kila mtu atatoshea kula hii keki. Kama unataka kuchukua keki yote ukule, jameni, wenzako watakula nini? Sasa hizi siasa nyingi kwamba unapata mwanahabari anafungiwa nje kwa sababu pengine unatoka kwa shirika fulani, mwingine anafungiwa nje kwa sababu ya hajafanya sijui accreditation.
Fulani.
Kwa mfano kama hii mechi ambayo inaendelea sasa hivi Nyayo, ukienda huko kama mwanahabari huenda usiingie kwa sababu utaambiwa una hiyo accreditation. So tuchukulie tu wanahabari at the same level na tuwache wafanye kazi yao.
Wote at the same level.
At the end of the day, hao wanahabari ndio their main aim ni kuinform the public. Kama timu yako inacheza imeshinda, atakupatia ile publicity kulingana na media organization ambayo anaifanyia kazi.
Umefika. Shile, tukimalizia hii topic, it's a very sensitive topic na pia ni topic nyingine kubwa sana. Na muda itaturuhusu.